Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa mbalimbali za kimichezo. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea mchezo wa siku ya kesho wa Simba ambao watacheza na Orlando huko ugenini nchini Afrika ya Kusini. Tayari klabu ya Simba imeweka wazi baadhi ya wachezaji ambao watakosekana moja kwa moja kwenye mchezo huo. Hii hapa ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Israeli Patrick Mwenda. Kwa upande wa kocha Pablo Franco hajamuweka kwenye orodha beki huyu kwa ajili ya kutumikia mchezo huo. Lakini pia Erasto Nyoni, kwa taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba 50 kwa 50 kuwepo au kutokuwepo mchezaji huyo mkongwe ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia vile vile Kennedy Juma ambaye pia hajawekwa moja kwa moja kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Mchezaji mwingine ni Hassan Dilunga. Hassan Dilunga tunafahamu mpaka sasa hivi bado hajarejea kwenye kikosi, hajaanza mazoezi, bado anaendelea na matibabu. Jeraha lake linaendelea kumfanya awe nje ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia mchezaji mwingine ni Clatous Chota Chama. Licha ya klabu ya Simba kufanikiwa kufuzu moja kwa moja kwenye hatua hii ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini sheria za CAF, hata kama timu itaweza kwenda hatua ya robo fainali, kama tayari ulishwa sajiliwa na timu nyingineyo, hautaruhusiwa kucheza timu nyingine. Hivyo bado sheria inambana Clatous Chota Chama. Bernard Morrison naye pia atakosekana kwenye mchezo huo. Zaidi na zaidi, viongozi wa klabu ya Simba walipambania Bernard Morrison aweze kuingia ndani ya Afrika ya Kusini, lakini swala hilo lilishindikana kutokana na vizuizi mbalimbali alivyonavyo mchezaji huyo. Ya maana kwamba Morrison akiingia sasa Afrika ya Kusini huenda akakamata moja kwa moja na kufikishwa rumande, kwa hivyo haruhusiwi kuingia ndani ya nchi hiyo, hivyo atakosekana. Lakini pia Jimson Mwinuke, bwana mdogo ambaye alijiunga na Simba msimu huu, mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake. Kocha Pablo Franco hajampa nafasi kijana bado kwa msimu ujao Simba wanachofikiria ni kumtoa kwa mkopo, hivyo nafasi yake ni finyu kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia nahodha John Raphael Bocco naye pia hatahusika kwenye mchezo huo licha ya kurejea, lakini bado hajawa fiti moja kwa moja kutokana na taarifa ndani ya klabu ya Simba. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hao ndio wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Kwa upande wako, unadhani kwa idadi hiyo ya wachezaji ambao watakosekana, je, pengo ni lipi kwa upande wa klabu ya Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.